Unaitwa nani?
Mke wangu, nimefanya hivi. Ah, mambo.
Poa. Samani kakangu.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Robi.
Wow, nice name.
Ah, je, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sophie.
Sophie. Okay, sawa. Kwa poa, mimi najitoa.
Oh, my husband.
Mke wangu, nimefanya hivi.
Twende tukaongelee ndani ya.
Okay, poa.
Mke wa vipi wewe? Sikuhitaji hapa, nimesema sikuhitaji, nenda kwenu. Hapana, nenda kwenu, mimi sikuhitaji. Sikupendi na nimekwambia sikuhitaji, nenda kwenu.
Nisamehe mume wangu.
Hapana, nenda kwenu, nenda kwenu, mimi sikuhitaji hapa.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Hapana, una familia yako, nenda kwenu, sikuhitaji mimi.
Ulisema mimi
Nenda kwenu. Pumbavu.
Eti hujaona kama mimi uo, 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 uo. Ulisema mi utanilinda, ulisema utoniumiza, leo chozi linanidondoka mimi uo, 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 uo. Ina maana, ina maana.
Mume wangu, sio kujua mimi mkeo, mimi na shamba wapi na wapi.
Shida mvivu sana, mimi nikwambia, ningekuleta huku kijijini huwezi kufanya hizi kazi za huku.
Ah, mume wangu, mimi sijazoea kwenda shamba.
Lakini sikiliza, maisha ya huku ni waso. Kwa hiyo mke wangu, tutapambana. Kwa hiyo utakoma wewe mke wangu.
Sawa mume wangu, tuliza kwa pamoja, hakuna shida.
Nakupendea hapo tu mke wangu.
Odi.
Nakupenda pia mume.
Lenyewe.
Nani wewe mke wangu?
Mume wangu, mimi sijui.
Subiri. Dada.
Wifi.
Nini wifi?
Kulikoni wifi?
Kaka, shemeji yako amfukuza.
Nini?
Shemeji yako.
Mbona kufukuza? Kuna nini?
Mimi sielewi.
Hebu tulie, tulie. Basi basi. Wasubiri ni nguo, nibadilishe hizi nguo, alafu nitakupeleka poa. Subiri dadangu.
Nyamaza. Msangu, nyamaza basi. Nyamaza wifi yangu, usilie.
Hebu twende kanieleze vizuri. Kwa hiyo mtu akufukuze tu bila kosa lolote. Hebu twende. Waodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Ah, marhaba mjomba.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba mwanao.
Ah, mlamu yuko wapi? Baba yenu.
Hatujui ameenda wapi, maana sisi tumetoka shule sasa hivi.
Oh, sawa.
Karibuni.
Hapana, hebu kaa. Ah, hata mwenyewe.
Mlamu.
Vipi mwanangu?
Poa.
Freshi.
Karibu Mlamu.
Ndio tuingia. Keti hapo mlamu.
Ah, bwana Mlamu za madays.
Mimi nashukuru Mungu.
Pia mimi ninashukuru. Sudi na Sele, nendeni mkacheza nao.
Kwa nitawaita jomba. Niambie bwana. Mimi nimkuja leo lakini nafika nyumbani sikukata dakika 20. Nikasikia mlango unagonga. Ah, Nikajiuliza mimi na mke wangu ni nani huyo? Tunafungua mlango naona bwana sister hapa anaingia. Hiyo hali imenishtua. Hebu nieleze vizuri, kwa sababu mke wangu nikimuuliza kosa ni nini, hata akaja nyumbani lakini aniambie.
Unajua bwana Mlamu, dada yako siku hizi simuelewi.
Mwelewi kivipi?
Kwanza mazingira yake mimi naona tofauti. Nampenda sana lakini siku hizi ananichiti.
Mwongo mume wangu.
Ah, tulia. Wanaume wakiongea napaswa mwanamke utulie. Ndio Mlamu, najua nampenda vizuri sana dada yangu, lakini usivunje penzi lako kwa maneno ya kuongea ambayo watu wanaongea ama ya kusikia. Sikiliza Mlamu, mimi na mke wangu saizi ni mwaka wa kwanza ndio unapita. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, huyu ni dadangu, nitakaa naye chini nitamweleza jinsi ndoa iko, lakini mimi nikwambie tu ndoa iko na changamoto tena kubwa sana. Kwa hiyo cha kukushauri Mlamu,
Ndio.
nimekuletea dadangu kwa jinsi venye mnaishi wewe na dadangu, hata mimi mwenyewe yaani anipendezea. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, nikutoe hofu, dadangu sasa atatulia, mimi niko hapa. Kwa hiyo wiki yote niko hapa, nitakaa na dadangu, nitakuja kesho. Ah, wewe mwenyewe pia utaona mabadiliko.
Sawa bwana Mlamu, na nitajaribu kadri uwezo wangu niweze kumfunza na asikosea, yani asikosee tena hayo makosa yake.
Sawa sawa. Dada, si umesikia?
Nasikia.
Baki na mume wako, mimi kesho nitarudi tena. Ah, Mlamu, mimi sio mkaaji kwa sababu nimekuja hata kumaliza 1 hour sijamaliza, hata wiki yenyewe sijamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaacha dada, kesho nawaacha tundu wako.
Sawa.
Poa Mlamu.
Sawa.
Sawa. Eh, bwana Mlamu, si unajua maisha.
Ah, wewe mwenyewe nilimpeza kitambo sana hapo, hata sijui kama miezi 6 hivi.
Ah, na uko hapa kijijini?
Niko, lakini kuna mishemishe nyingi sana.
Ah, ukosa hata siku kumwambia unasema hata kuangalia shemeji yako.
Ah, mzee niko busy sana. Hata hiyo time ya kutembea tembea pia sina.
Kwa ndo life hiyo.
Sawa. Twende naweza pata hata kiamsha kinywa hivi juu.
Na umalizi ndugu yangu.
Ama hivyo hivyo.
Ah, ndo vizuri. Hebu kiasi. My wife,
Abe mwanangu.
Kiasi. Ah, kuna mgeni hapa, so mwandalie kama ni
Mama. Sasa mgeni yuko wapi hapa?
Si huyo hapa mke wangu vipi?
Sasa huyu ndo mgeni?
Bro, kwani kulikoni? Ah, brother vipi? Kuna nini kwani hapa? Au mke wangu ashaanza kunichiti nini? Chana. Ah, mke wangu.
Abe mwanangu.
Yes. Samahani mke wangu. Nilikuwa nataka kuuliza kitu.
Kitu gani hicho mwanangu?
Heshima gani?
Ipi tena?
Nimekuita mbele ya mgeni alafu unadharau kama kiasi kile.
Mwanangu. Sasa ni mgeni gani yule ambaye umeniletea katika siku ya leo? Mgeni ambaye kila siku uko hapa nyumbani?
Kila siku.
Ndiyo mume wangu.
Okay, fine.
Kiasi mume wangu. Achana nayo, but nimekumisi mume wangu.
Usijali. I'm here for you.